Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu huko salama kabisa na ukiwa na afya njema. Leo hii bwana nipo hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi ni kusubscribe bado hujasubscribe na unaitembelea mara ya kwanza Fredy Mastory, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata update za kila wakati. Bwana, tunafahamu kama ngoma ya Harmonize, ngoma ambayo inaenda kwa jina la Dunia, ameweza kuiachia takriban kama siku tatu imeweza kuachiwa mpaka sasa hivi. Ngoma hiyo bwana imekuwa ni ngoma ambayo inakubalika sana, imekuwa ni ngoma pendwa. Sasa ngoma hii imeweza kumpagawisha bibi Kajala Frida Masanja pamoja na mwanae Paula Masanja. Bwana, ngoma hii hapa wakiwa nyumbani kwao Kajala pamoja na Paula wameweza kuiplay katika TV yao. Sasa wakiwa wanaisikiliza na kuitazama huku wanacheza. Sasa ngoma hii inaonyesha kwamba imeweza kuwapagawisha wawili hawa, yani Kajala pamoja na mwanae, na kushindwa kujizuia wakaanza kucheza pale. Sasa clip hii hapa imeweza kusambazwa katika mitandao ya kijamii na kuonesha kwamba Harmonize kwa sasa hivi bado anakubalika na Kajala, licha kuwa Kajala bado hapo kimya kutokana na kile Harmonize anachokidai akiomba asamehewe, lakini Kajala bado anamkubali Harmonize. Bwana, clip hiyo imeweza kutana katika mitandao ya kijamii, lakini sijaweza kukusogezea kutokana basi na kuwa kinyume na maadili. Video hii hapo tayari imeshaweza kuwekwa katika akaunti ya mtu, inakuwa kinyume na taratibu, na maana nitakapoiweka mimi tayari sheria itachukuliwa. Lakini ndio hivyo, kama unavyoona nimeweza kupigia screenshot ikionyesha wawili wao wakicheza ngoma hii hapo wakiwa wamepagawa na kuonesha kwamba bado wanamkubali Harmonize, licha kuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi, ikionyesha kwamba wawili hawa bado wameweza kumkazia Harmonize, yani mwanae pamoja na Kajala, kwamba wameweza kutia nguvu. Sasa nini mtazamo wako? Tupia maoni sehemu ya section zeni, subscribe kwa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.